Mbio hizi, mtazamaji wa Matukio Daima, ni mbio ambazo zinashirikisha kada mbalimbali. Paulina Kuye na Kutika ni moja kati ya mabinti ambao waandishi wa habari ambao wanashiriki mbio hizi. Kilomita 5 si mchezo, lakini wanapambana. Paulina Kuye, mambo vipi?
Safi Francis.
Pole mama.
Asante, ni moja ya mazoezi.
Moja kati ya heshima ni pamoja kuhakikisha kwamba unashiriki mbio kama hizi za Great Ruaha Marathon. Unajisikiaje leo kukimbia ndani ya hifadhi ya taifa ya Ruaha?
Kwanza najisikia furaha, ni kwa mara ya kwanza kushiriki mbio hizi, najisikia furaha. Nimepata fursa ya kufanya mazoezi, lakini pia kukutana na watu tofauti tofauti wa kada tofauti tofauti. Kwa kweli siku ya leo imekuwa njema sana. Kwa hiyo nimefurahia kwa kweli.
Ni mara yako ngapi unakimbia mbio hizi?
Kwa mbio hizi za hapa Ruaha ni kwa mara ya kwanza, lakini tayari nimeshashiriki mbio zingine huko, ila hii ni mara ya kwanza hapa.
Nini wito wako kwa waandishi wa habari na wadau wengine kushiriki mbio hizi?
Washiriki mara moja moja ni nzuri sana kiukweli. Mbali na kukimbia unajifunza vitu vingi, kwa sababu unakutana na watu tofauti tofauti, lakini pia kufurahi. Hii ni moja pia ya mtoko, sio mazoezi tu.
Naona unakimbia huku unatalii.
Ah, kiukweli Unalipa sana.
Utalii wa ndani unalipa. Mtazamaji, basi hii ni Matukio Daima na huyu ni Paulina Kuye, mmoja kati ya wanahabari mkoani Iringa. Adelfina Kutika ni miongoni mwa wanahabari ambao wanashiriki mbio hizi, yeye akitokea chombo cha habari cha Nuru FM. Anazungumzaje mbio hizi za Great Ruaha Marathon 2025? Zipi fursa ambazo ameziona kwake kama mwanahabari?
Mimi kama mwanahabari, fursa nilizoziona huku, wananchi wawe wanachukua biashara zao na kuleta kuwauzia watalii waliopo huku, kwa sababu kuna tumechanganyikana, wengine wana kipato cha juu, wengine wana kipato cha chini. Kwa hiyo inakuwa inatoa nafasi kwa mtu yoyote ambaye ana kipato cha juu na cha chini kwa afford gharama zilizopo huku.
Ndani ya hifadhi ya taifa Ruaha, fursa zipi ambazo umeziona?
Kwa kweli fursa nilizoziona ni pamoja mwenyewe kushiriki haya mashindano, kwa sababu ndio mara ya kwanza nimejifunza. Watu wamekuwa na mwitikio mkubwa sana wa kushiriki kutoka maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo sisi kama wakazi wa Iringa pia tuna nafasi ya kushiriki fursa zinapotokea kama hizi.
Sasa hapa kwamba wewe unakimbia kilomita ngapi? Kwa sababu naona kama upo wa kwanza vile, kama naona upo wa mwisho, kama naona upo wa katikati. Hapa ni kilomita ngapi?
Mimi nakimbia kilomita 5. Kilomita 5 kwangu nimeona ni fursa kwangu kufanya mazoezi na kujiweka mwili sawa.
Ukihesabu nafasi, ni nafasi ya ngapi kati ya hawa, sio nyuma umewaacha au mbele wamekutangulia?
Nikiangalia nafasi mimi ni kama namba 20.
Kilomita 5 si mchezo, lakini kwamba kilomita 5 anakimbia na viongozi mbalimbali na sharti mbio kilomita 5 bwana, hutakiwi kumpita mgeni rasmi. Uwezo wa kuwapita yeye na Paulina walikuwa nao, lakini sharti hutakiwi kumpita mgeni rasmi. Hii ni Matukio Daima na mimi ni Francis God. Ni mbio ambazo zinashirikisha wadau mbalimbali. Zaituni Omari ni ofisa habari halmashauri ya wilaya ya Iringa DC. Yeye ni miongoni mwa waandishi wa habari na maofisa habari ambao ameona ni mujibu kuweza kukimbia mbio hizi kutangaza hifadhi ya taifa ya Ruaha. Zaituni, unajisikiaje kushiriki mbio hizi?
Kusema kweli najisikia vizuri, najisikia vizuri sana.
Ndiyo. Naona kwamba unakimbia na viongozi mbalimbali. Umekimbia kilomita ngapi?
Mimi kwa afya yangu nimekimbia kilomita 5, 2.5 kwenda 2.5 kurudi, zinafanya jumla kilomita 5.
Na ulishawahi kushiriki mbio hizi?
Nishawahi kushiriki hapo kabla. Hiyo ndio imenihamasisha kushiriki tena mwaka huu.
Na ulishiriki ukikimbia kilomita ngapi?
Kilomita 5 hizo hizo.
Nini sasa rai yako kwa wadau mbalimbali, hasa kuzingatia kwamba hifadhi hii ya taifa ya Ruaha ipo zaidi katika halmashauri ya wilaya ya Iringa DC? Wito wako kwa wadau kuendelea kufanya utalii wa ndani?
Wito wangu kwa wadau ni kwamba kwanza haya mashindano, yani sio mashindano, ni kama mazoezi yasiyo yanafanyika kila mwaka, na waza hayo yanafanyika kila hata baada ya miezi 6 ili kuvutia watu, kwa sababu ikifanyika kila mwaka watu wanajisahau. Kwa hiyo ikifanyika kila angalau kwa mwaka mara mbili baada ya kila miezi 6 inavutia watalii na inavutia wadau mbalimbali. Na kingine, naomba rai kwa wadau mbalimbali kujitolea kudhamini mbio hizi za marathon.
Kila la heri. Sasa wewe hapa unakimbia kilomita ngapi umesema?
Kilomita 5.
Hebu onyesha hizo kilomita 5 unavyozikimbia. Naam, ni Zaituni huyu akionyesha kwa vitendo, anakuambia pasipo kitendo mambo hayajaiva. Ni mmoja kati ya wanahabari ambao wanashiriki mbio hizi kilomita 5 kuweza kukimbia na mgeni rasmi. Hongera kwa kupata heshima kukimbia na mgeni rasmi.
Asante sana.
Pamoja na wanahabari na wadau mbalimbali kushiriki, halmashauri ya wilaya ya Kilolo ni miongoni mwa halmashauri ambazo zimefanya vizuri zaidi kwa kuleta watumishi wengi kuweza kushiriki mbio hizi. Pamoja na watumishi hao, walimu ni miongoni mwa watu waliohamasika zaidi kuweza kushiriki mbio hizi, na hasa akitambua kuwa shuleni kuna mazoezi na wanafunzi wanakimbia mchaka mchaka. Sasa wao kama walimu ni walimu wa vitendo. Mwalimu Makwai ambaye anajitambulisha ni miongoni mwa wakimbiaji siku hii ya leo. Ndio, upande wa jina?
Naitwa Anthony Makwai, mwalimu.
Ndio.
Kwa siku ya leo tumekuja kufanya mazoezi ya kukimbia kwa vitendo ili tuweze kuhamasisha wanafunzi katika ngazi zao nao waweze kufanya hivi kwa vitendo.
Na Mwalimu Makwai, wewe ni mwalimu wa shule gani? Na
mimi ni mwalimu wa shule ya Luganga.
Ndio.
Shule ya msingi.
Ndio. Nini rai yako kwa walimu wengine na wadau wengine kupenda mazoezi?
Walimu lazima wapende mazoezi kwa ajili ya kuwazoesha wanafunzi katika mashindano mbalimbali.
Naam, huyu ni mmoja kati ya walimu ambao umri wake umekwenda zaidi, lakini anaonyesha kwa vitendo kukimbia katika mbio hizi za Great Ruaha Marathon 2026. Pamoja na wadau mbalimbali, Hifadhi ya Taifa Kanda ya Kusini ni miongoni mwa wadau waliofika kukimbia hapa. Huyu ni Tiria. Tiria, mambo vipi?
Salama kabisa.
Ndio, tumekimbia kilomita ngapi?
Nimeenda kilomita 10.
Kilomita 10.
Ndio.
Ndio. Nini rai yako sasa kwa wadau wengine kushiriki mbio kama hizi hasa katika kuhamasisha utalii?
Mbio hizi ni nzuri, zinajenga afya na pia zinasaidia kuimarisha utalii. Hapa tunakimbia huku tunaona wanyama pembeni yetu, mazingira yanakuwa mazuri, kwa kweli kunapendeza.
Ndio, tumekimbia kilomita ngapi?
Tumekimbia kilomita 10.
Ndio. Sasa utalii huu ambao tunaofanya kupitia michezo, faida yake ni nini hasa?
Hii kwa ujumla inasaidia kuongeza pato la taifa na kwa mtu mmoja mmoja inasaidia kiafya pia.
Ndio. Nini rai yako sasa kwa wadau kuendelea kushiriki mbio hizi hasa zinazofanyika katika hifadhi hii ya Taifa Ruaha?
Rai yangu, naombe raia waendelee kushiriki kwenye mbio hizi za Ruaha Great Ruaha Marathon. Ni mbio nzuri. Yeah. Tofauti na kufanya mazoezi na kujenga afya, pia unafanikiwa kufanya issue za utalii humu ndani.
Hifadhi za Taifa Kaskazini, ni watumishi wangapi ambao wamepata kuweza kushiriki?
Kwa ujumla ni wako wengi, ni wengi sana kama unavyoona, baadhi yetu tunao tuliwapita hapo na watumishi kutoka hifadhi za taifa
Kila la heri.
Nashukuru sana.
Anakwambia sio wote wanaoshiriki mbio hizi za Great Ruaha Marathon kila mmoja kukimbia. Sharti imeambiwa kwamba mbio hizi hautakiwi kumpita mgeni rasmi. Kwa hivyo hao mwamba wameamua kubaki nyuma tu, isiwe kesi. Kumpita mgeni rasmi unakiuka itifaki. Na kwenda kuzungumza nao.
Mimi naitwa Siwangu Victor Mgata.
Nimeona nyie mpo mdogo mdogo au kwa sababu hii kilomita 5 haina zawadi?
Zawadi zipo. Ni kwamba tu kilomita 5 ina masharti yake.
Ndio.
Sharti la kwanza kabisa la msingi, hutaki kumpita mgeni rasmi. Alafu sharti la pili, hutaki kuwa na hasira, unatembea kwa raha kama hivi ndani ya National Park.
Ndio.
Wewe mwenyewe unajisikiaje unavyoniangalia hivi hapa?
Na kuona vizuri kabisa, mimi nafurahi kuweza kukimbia mbio za kwenu ambazo hazimpiti mtu.
Ndio. Na wewe unakuona kama wa namna hiyo hiyo.
Ndio. Hongera sana kwa kuweza kushiriki mbio hizi.
Asante sana mkuu.
Pamlomo, habari yako bwana Friday Simbaya?
Habari ni nzuri tu, tuko Ruaha National Park tunashiriki mashindano ya Ruaha Marathon. Ni mita 500, kilomita 500.
Baba. Kilomita 5.
Kilomita 5. Kilomita 5.
Baba, sasa unakimbia ukiwa na koti, ukiwa na begi. Nini siri ya mafanikio?
Mimi kama hivi nimebeba vifaa kwa ajili ya watu ambao wataka kuanguka, maana kuna first aid. Kwa hiyo lazima tuwe nyuma ya mgeni rasmi.
Ni mmoja kati ya wanahabari nguli mkoani Iringa.
Ndio.
Nini rai yako kwa waandishi wa habari kupenda kushiriki matukio kama haya hususani mbio za Great Ruaha Marathon?
Great Marathon ni afya. Kwanza unatembea kuna
Sio unatembea. Baba anatakiwa
unakimbia na unaangalia wanyama.
Okay.
Ndio uzuri wa hii mashindano haya. Unaangalia na wanyama huku unakimbia.
Kila laheri bwana Friday. Lakini pembeni yako mambo vipi kaka?
Safi safi.
Mimi ni Francis Godi, upande wa jina?
Salama salama.
Ndio. Unajisikiaje kuweza kushiriki mbio hizi? Jina lako pia?
Mimi naitwa Emmanuel. Najisikia furaha kushiriki mbio hizi za kilomita 5. Pia na kufanya utalii katika hifadhi ya Ruaha National Park.
Nini rai yako kwa wadau wengine kuendelea kushiriki mbio hizi kwa wakati mwingine?
Ni vizuri wewe unashiriki, japokuwa ni mara moja moja, lakini kushiriki ni vizuri kwa sababu unafanya utalii pia unaboresha afya.
Okay. Sasa wazee wa kazi kwamba tulikuwa tunatembea, sasa tunakimbia. Hebu jaribu kwamba na nyewe muonyeshe kwamba mlikimbia nyewe. Naam, basi ndivyo ambavyo kila mmoja anavyokubali kuweza kuenjoy katika hifadhi hii ya taifa Ruaha katika mbio hizi za Great Ruaha Marathon 2026. Mimi ni Francis Godwin. Oyo. Uzee mwisho Chalinze.
Uzee mwisho Chalinze.
Hongera mwamba. Natamani kama ungekuwa babangu. Sije, lakini unafanya mazoezi kila siku?
Mdogo mdogo.
Ai, sije ukamaliza hapa afu ukabeba kwenye machela. Haya, si babake nani huyu? Haya. Lakini pia watoto anakuambia nyota njema onekana toka mwanzo. Wazazi hushirikisha watoto katika mbio hizi, na huyu ni miongoni mwa watoto ambao wameweza kushiriki mbio hizi kuweza kukimbia na wazee, lakini furaha yake kuona kwamba anawazidi baba zake, anawazidi mama zake, anawazidi dada zake. Hii yote ni furaha ya Great Ruaha Marathon.
James Alphonse Kiwili.
Ndio.
Niko Ruaha River Lodge, mshiriki wa Ruaha Marathon mara tatu sasa.
Okay. Naona kwamba umeambatana na mtoto kuweza kukimbia. Hii inatoa picha gani na inajenga utamaduni upi?
Hii inamaanisha ni kwamba ushirikiano na kwa kuonesha kwamba hii marathon sio kwa watu wazima tu, ni kwa kila mtu, kila rika. Kwani kijana ameshakimbia kilomita 5. Kwa hiyo tunakaribisha next time, kama na mtoto tunakaribisha, utaamua wewe ukimbie kilomita 5 au hata kama ni 3. Kwa hiyo tunakaribisha sana next time, jamii yote, vijana, watoto, wa mama, baba wanakaribishwa kwa ajili ya marathon Ruaha.
Pamoja na kuzungumza na familia hiyo ambayo imeshirikisha watoto pia, lakini Christina ni miongoni mwa mabinti ambao hawapendi kulala, anapenda mazoezi. Christina, mambo vipi?
Mambo poa.
Mimi ni Francis Godi na hii ni Matukio Daima. Umeshiriki mbio hizi za Great Ruaha Marathon, nini rai yako kwa wadau wengine na umetokea mkoa gani?
Nilitokea mkoa wa Iringa. Rai kwa wadau wangu ni kwamba mazoezi ni afya. Hizi mbio ni za kila mtu, kwa wamama, wababa, watoto, mabinti, wote tunabidi tushiriki mbio.
Na leo umeenjoy kitu gani zaidi katika mbio hizi?
Ni mara yangu ya kwanza kukimbia mbugani, kwa ni experience mpya kwangu.
Ndio. Okay. Kaka, mambo vipi?
Poa.
Ndio, upande wa jina?
Omari.
Omari. Omari wa nani?
Omari Juma, mkazi wa Iringa.
Ndio. Umeshiriki mbio hizi mara ngapi? Unashiriki mbio hizi za Great Ruaha Marathon?
Mbio hizi ni mara ya kwanza, ndo mara yangu ya kwanza kushiriki kwenye mbuga.
Ulivyoambiwa kwamba mbio za Great Ruaha Marathon unakimbia huku na talii, ulikuwa unaamini ama ulikuja kujaribu kuona?
Nilikuja kujaribu lakini nimeamini.
Mambo yanakwenda.
Mambo yanaenda.
Nini rai yako kwa wale ambao wamekosa mwaka huu kwa mwakani pia?
Wajitahidi mwakani wahudhurie mazoezi kwa afya.
Na wewe umekimbia kilomita ngapi?
5.
Kwamba nyinyi hapo ndio wa kwanza, wa pili au wangapi ngapi?
Sijajua scoreboard inasomaje huko. Lakini tumewacha watu nyuma.
Hebu tujaribu kukimbia tuzimalize sasa hizo kilomita 5. Ndivyo tunavyoweza kusema kwamba nyota njema huonekana tangu mwanzo ama tangu asubuhi. Hii ni kwa mara ya kwanza wanashiriki, lakini wameweza kukimbia kilomita 5 na sasa wapo katika nafasi za katikati, na wao wanasema hawajajua wapo nafasi ya ngapi kwa sababu walikuwa wengi. Hii ni Matukio Daima na mimi ni Francis Gode. Mashaka David kutoka Iringa Jogging ni mmoja kati ya wakimbiaji katika mbio hizi. Mashaka, mambo vipi?
Shwari shwari.
Ndio, unashiriki mbio hizi?
Kilomita 10 kama upepo.
Kama upepo.
Kwa sababu niko fiti na mazoezi ile. Kwa hiyo hii nimekuja kupasha misuli tu. Ndio maana kilomita 10 nimekula kama maji.
Ndio.
Afya ni muhimu jamani, mazoezi ni muhimu. Tuache uasherati, tuache uzinzi, tuache kunywa pombe, tuache ngono zembe. Mazoezi kwa ajili ya afya yetu.
Kila la heri.
Sasa hizi mfumo wa vyakula sio mzuri.
Kila la heri.
Lazima tutoe sumu kwenye mazoezi ili tusaidie tuwe na afya njema.
Asante. Pamoja na wanamichezo kuweza kushiriki, lakini madaktari ni miongoni mwa watu ambao wameshiriki mbio hizi, na kwa kuwa sharti ya mbio 5 kilomita 5 hutakiwi kumpita mgeni rasmi, Shauri naye ameamua isiwe shida. Daktari Shauri, habari za asubuhi.
Salama.
Ndio, umeshiriki kilomita 5 hizi?
Kilomita 10.
Kilomita 10.
Ndio.
Upande wa jina kamili?
Naitwa Sharon Mhina.
Ndio. Kutoka mkoa gani?
Natoka Dar es Salaam.
Oh, wow.
Yes.
Ni kwa mara ngapi unashiriki mbio hizi?
Ni kwa mara ya tatu.
Kwa mara ya tatu.
Yeah.
Tofauti na miaka mingine?
Tofauti na miaka mingine, utofauti sasa hivi ni kwa kuwa tuko sehemu ya hifadhi.
Ndio.
Ndio kitu ambacho pekee tunachojivunia. Tofauti na sehemu nyingine ambazo tunafanyia siku zote marathon. Lakini kwa safari hii imekuwa tofauti kwa sababu tuko sehemu ambayo ni ya kitamaduni zaidi.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan akiwa makamu wa rais alihimiza mazoezi kwa wote.
Ndio.
Unafikiri kwamba hii kwenu nyinyi watumishi inatoa tija gani?
Inatupa motisha pia ya kulinda afya zetu. Aliona hilo kwa sababu afya nyingi sana za watumishi zinayumba kwa sababu ya mazoezi na vyakula ambavyo tunatumia. Kwa hiyo hiyo ni kama changamoto pia, inatupa motisha sisi watu wa afya kufanya mazoezi kwa bidii na kujumuika na kukutana tofauti tofauti sehemu mbalimbali, inatusaidia pia.
Hakika kwamba mazoezi ni afya, ndivyo anavyozungumza Dr. Sharon, lakini kwamba akiunga mkono jitihada za serikali kuhakikisha kwamba watumishi na wananchi kwa ujumla wanafanya mazoezi, na ndio maana yeye kutoka Dar es Salaam amekuja kushiriki mbio hizi za Great Ruaha Marathon 2026 ikiwa ni sehemu ya kujenga afya yake, kuepukana na magonjwa yasiyoambukiza, lakini pia kuweza kutalii katika hifadhi hii ya taifa ya Ruaha. Hii ni Matukio Daima na mimi ni Francis Godi, nakwambia isiwe shida, kila moja afanye mazoezi. Ni kila mmoja anafurahia haya mazoezi. Hello, how are you?
Good. It's good.
Okay. Kila mmoja anafurahia mbio hizi, na si tu wa Tanzania, hata raia wa nje ya Tanzania wanaenjoy kuwepo Tanzania kwa mazoezi haya ama mbio hizi za Great Ruaha Marathon 2026. Yeah.
Karibu Iringa, karibu LM Lodge. Hapa ndipo penyewe. Vyumba vyetu ni kiwango cha gharama nafuu zaidi. LM Lodge hapa ni free wifi, kifungua kinywa zaidi ya nyumbani, maji ya moto wakati wote, parking ya uhakika na ulinzi kama jeshini.
LM Lodge tunapatikana Kichangani, Iringa mjini. Tupigie simu namba 0745820310 ama 0678886657. LM Lodge, hapa ni Comfort Zone.
Mzee.
Tunashukuru sana, tumemaliza salama mbio hizi na tumefika salama. Angalia na sisi baba zao tunakimbia. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kufika salama katika mbio hizi.
Unaweza ukawa umefika Iringa mara kadha wa kadha na ukawa unatafuta mahali ambapo unahisi moyo wako unaweza ukasikia vizuri zaidi. Sasa hapa Iringa mjini ukifika mkabala na stendi kuu ya mabasi ya zamani, utakutana na jengo refu. Hilo jengo si mahali pengine popote, hapo ni Lumilo Classic Hotel and Tours. Hapo ni mahali ambapo utahitaji kupumzika. Kuna nafasi za kutosha, vyumba karibu 80, lakini huduma za kwake ni nzuri na ni rahisi tu hapo, kama una shughuli zako za mjini kutoka kuingia, na usio na gharama nyingine yeyote, na ukahisi kwamba maisha yako mazuri sana. Nikwambie kitu, life is beautiful. Staying is believing place in your heart. Karibu.
Naam. Ni kila mmoja anahamasika kuweza kukimbia. Frank Leonard ni mwenyekiti wa klabu ya waandishi wa habari mkoa wa Iringa, yeye akiongoza waandishi wa habari kuweza kukimbia. Naona kwamba waandishi nao wamehamasika kuweza kushiriki, si tu kuandika, waandishi nao kuweza kukimbia. Lakini cha kustaajabisha ni Tukuswiga tu kwamba mwili wake ambao unatupana na mbio, lakini anasema ndafika, ndafika tu. Labda anazungumza Tukuswiga. Tukuswiga, unakimbia mbio za aina gani?
Na kimbia kilomita 5. Na hii ndio namalizia ngwea ya kilomita 5 hapa.
Ndio.
2.5 kwenda, 2.5 kurudi.
Nini rai yako kwa wanahabari na wadau wengine kupenda mbio?
Wanahabari ni sisi kwa mara ya kwanza mwaka huu wa marathon imebeba waandishi wa habari ambao wameshiriki, sio tu wameandika mbio, na wamedhaminiwa na mkuu wa mkoa wa Iringa. Kwa hiyo wito wangu kwa wanahabari, tujikite katika kufanya mazoezi. Mazoezi ni afya kwa ajili ya maisha yetu, lakini na kwa kazi yetu ya uandishi wa habari.
Umekimbia kilomita ngapi?
Hapa nakaribia kumaliza kilomita 5 sasa.
Hebu malizia basi. Wacha wewe. Kilomita 5 za kuisha hapo. Mwamba huyo hapa ti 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 ti, nilijua kwamba hawezi kumaliza kitu Kusiga huyo katoboa. Nazungumza na mwenyekiti wa klabu ya waandishi wa habari mkoa wa Iringa, Frank Leonard, ambaye yeye ni miongoni mwa waandishi, lakini kwamba anaonyesha kwa mfano kwamba uongozi si kuongoza tu, kwamba pia kushiriki mambo kama haya. Frank, naona kwamba umeshiriki, hongera.
Nashukuru sana.
Ndio, nini rai yako kwa wanahabari? Sogeza mic juu kidogo.
Kwa kweli hii marathon inatukumbusha sisi kama binadamu kwa kweli tunahitaji kuiweka miili yetu sawasawa. Kwa hiyo inatuhamasisha umuhimu au haja ya kufanya mazoezi kila siku. Na mimi kwa kweli baada ya kushiriki marathon ya leo nadhani nitajiwekea ratiba sasa mahususi kabisa, angalau kila wiki nipate nafasi ya kukimbia mara tatu mara nne hivi.
Kila la heri. Hongera sana.
Mkuu wa wilaya ya Iringa Benjamin Sitta, Nehemia Mchechu, hao ndio wanarudi na kilomita 5 za viongozi na wadau mbalimbali. Hakika kwamba hakuna asiyeweza kukimbia, kila mmoja anaweza. Huyu mkuu wa wilaya Benjamin Sitta mdogo mdogo anatoboa mdogo mdogo anatoboa vile.
Ah. Stani. Ushafika hospitali?
Hospitali?
Eh.
Nani anaumwa?
Simepigiwa simu na walimu hapa, wananiambia Bwakila hali yake mbaya, wamemkimbiza hospitali. Nitumie 30,000.
Wewe, Bwakila mbona niko naye hapa?
Uko naye? Walimu gani sasa waliomtumia?
Hao matapeli. Na ukishaona jumbe za hivyo, yani moja kwa moja nenda kwenye uwanja wa message, andika utapeli, tuma kwenda 150 40. Utapokea ujumbe wenye maelekezo. Utaweka namba ya huyo tapeli. Ndio shughuli yake inaishia hapo.
Kweli?
Mimi ndo nakwambia fanya hivyo.
Hebu mpe Bwakila.
Bwakila huyu hapa.
Baba, tuma 30,000 hiyo basi uliotaka kuwatumia walimu.
Takuripoti wewe jichetu wetu.
Ujumbe huu umeletwa kwenu na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, TCRA.